Unapotengeneza fundisho, unaangalia habari hii iko hapa, natafuta sehemu nyingine, alafu sehemu kama tatu, nne, tano au sehemu zote ambazo zimeandikwa habari hizo, then unatengeneza fundisho baada ya kustudy zote, ikiwa ya pili, ikiwa na tatu, ikiwa na nne au zaidi, kadri ya mtajo miwili au mitatu na zaidi, double or more mention. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo unaweza kuchambua kitu baada ya kukusanya sehemu zote ambazo mwandishi huyo ameatamka au amefundisha hizo habari, au unakufanya sehemu zote ambazo mwandishi huyo pamoja na waandishi wengine wamezungumzia hilo jambo. Kwa kama nafundisha maombi, nachambua kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kuliko kuchukua mstari mmoja na kutumia tu kama maombi. Biblia imesema imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Unaanza kuambaamba pale. Lakini ni vizuri kama wajenga fundisho la maombi, chukua sehemu zote ambazo maombi yamefundishwa. Kama unataka kujenga fundisho la agizo kuu, pitia Mathayo, pitia Marko, pitia Luka, pitia Yohana, pitia wote hao. Unafika sehemu ya kupata kinachoitwa kanuni ya mitajo miwili au zaidi. Na hiyo ni namna ambavyo inatumika hata kusolve cases, dispute katikati ya waamini. Usikubali mashtaka ya wazee. Paulo anasema kwenye Timotheo wa kwanza 5:19, usikubali mashtaka ya wazee isipokuwa kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Wanatumia hivyo kwenye Kumbukumbu la Torati 17:6, wanatumia pia kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 12. Unaona kabisa kwamba utendaji wa Biblia kwa kutengeneza fundisho unakuwa na information za kutosha. Haukai research kwenye mstari mmoja, unafanya research kwenye muktadha zaidi ya moja, naenda sehemu zaidi ya moja.